Mimi namiliki Crown ni mpya kabisa na ina plate number E. Wewe unamiliki nini?
Mimi namiliki gari yenye matairi manne yenye plate number D.
Bana, itoshe kusema mimi nina gari namiliki Crown mpya na nimeacha imepaki iko full tank. Huyu kijana asiwadanganye chochote.
Ya kupewa ile, ya kupewa.
Kwa nini asipewe yeye?
Sasa kuna ile service tuliahidiwa, alafu pia tukaahidiwa kwamba tutajazwa full tank na comedian ambaye anaitwa Dulvani. Amefanya hivyo tayari.
Service niliitwa nikafanyiwe. Sababu Dulvani ananiambia nichague kitu kimoja. Ananiambia nichague kati ya service na full tank. Nikamwambia bana, mimi nitachukua full tank, service nitajua mimi mwenyewe nafanya wapi. Kama bahati kesho yake naamka nimetafutwa na watu kama wanne hivyo wa magari. Wakaniambia basi tukufanyia service bure. Nikamchagua mmoja nikamwambia nitaleta gari unifanyie service, sasa hivi naenda safari. Nikirudi nitakuja nifanyie service. Lakini tukirudi kwenye mafuta, bahati nzuri Dulvani niliwasiliana naye akaniambia nimpe budget, nishampa budget, nikamwambia bana full tank ya Crown ni 220,000. Ameniambia nikachukua ile pesa. Bahati mbaya kabla sijaenda kuichukua ndio ikatokea safari ya Mwanza. Kwa hiyo na nilimwambia Dulvani popote alipo, nikirudi mguu wa kwanza ni kwake. Amekosea mtu kuahidi. Amechokoza pabaya, nitamwandama kila anakoenda. Yeah, kabisa.
Kidogo cha kuzungumzia kuhusiana na ushindi wako wa Crown kulinganisha na comedian wengine ambao uliingia nao kwenye mtanange na ukashinda Crown.
Naweza kusema ushindi nilistahili. Nilistahili kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nimepambania. Ukiangalia hata before, hata kabla ya mashindano ile finali, mimi nilikuwa nawaambia watu kabisa twende tukachukue gari kwa sababu ni vitu ambavyo mimi naviona. Unajua mimi naoneshwa vitu vingi na Mungu yani. Nina maono of course. Yeah, yani ni wakati ya wale unasikia manabii wao wanaona vitu vya mbeleni. Mimi niliona kabisa naenda kuchukua gari hivi. Ndio maana nikawa nathibitishia watu kabisa twende tukachukue gari. Na mimi ndio mtu pekee ambaye nisingechukua lile gari ningezalilika, maana ningekuja kuchekwa na nchi nzima. Unajua kila mtu anasema hivi unavyoongea hivi ikitokea umezingua ndio wala kina Mandonga unajua. Lakini nikasema hiki kitu nilichokiweka lazima nikakipambania nikakichukue. La kusema labda kwa vijana wanaochukia kama kina Spider-Man hawa, ongeza kukatika. Yaani kama wewe umewekeza kwenye kiuno, Spider, kama umewekeza kwenye kiuno katika mpaka upate tuzo. Hii ni tuzo ambayo mimi nimepewa kwa sababu ya kuchekesha, si ndio? Spider-Man naye amekuja kwa style ya kukatika, watu wanacheka. Nimsisitize tu, kiuno kinalipa. Kwa hiyo endelea kukatika, hawezi jua nani atamuona.
Wanasema kwamba Bwana Ndaro anamtambia sana Joel Master bana.
Joel Master, kwamba
Anamiliki gari dogo. Nimemsikia anaongea kwa maneno yangu.
Kwamba Joel Master anamiliki gari ndogo, wewe unamiliki namba E.
Joel Master anamiliki gari dogo. Ile gari ya Joel Master ni kubwa sana kwa sababu inabeba watu wazito. Nikiwemo mimi nilikuwa napanda ile gari before sijachukua ile Crown. No, sio lift. Lift anapewa mtu asiyejulikana. Yaani umemkuta mtu njiani, unampa lift. Mimi nilikuwa napanda gari ya Joel Master, sio lift bro.
Labda tumuulize Joel Master. Kuna watu wana tabia wakipanda kwenye magari ya watu wao wanapenda sana kufunga vioo ili wawaishiwe AC. Vipi utaratibu wa jamaa hapa sasa hivi na mafuta yalivyopanda bei hivi?
Wewe Joel Master.
Eh? Hamna. Hanisumbui.
Sio msumbufu kabisa.
Sio msumbufu.
Shazima gari yake na akatupa.
Sijawahi kumwazima.
Ukijaribu unahisi jamaa atakuwazima kweli?
Sasa ni yeye na
Kuichukua. Ile gari ni ya kuwazima au kuchukua?
Ni ya kwetu.
Gari ya gang.
Hongera sana kwa Ndaro ulipokuwa unampa lifti.
Nilimwambiaga hivi tena na Saidi nikamwambia
hamna kitu kinauma kama kumpa mtu gari yako.
Kila mtu anapiga simu.
Usije kumpa mtu gari baada ya nusu saa kwambia wewe uko wapi nije na boda tuongee.
Gari ambayo imetesa binadamu ni gari hii ya huyu Ndaro.
Ya Ndaro.
Yaani Ndaro kila mtu kwake ikawa ni mfanyakazi. Saidi anasafisha gari ndani.
Sasa hii na Ndaro alikuwa ameshapanga gari iwe ina msafara, Temeke wanakaa wanaisubiri inapita.
Gari kila mtu ni mfanyakazi. Saidi anafagia ndani. Kuna mwingine sijui kazi yake ni kusafisha matairi tu.
Na dashboard.
Kawapanga vijana wote wale walioshindwa wote wale wote, kila mmoja na kazi yake kwenye gari. Mmoja anafuta vioo tu.
Na bado gari haijapigiwa promo, ndio takiwa gari ipigwe promo, watu wa Temeke wanasimama, msafara unapita, gari ya Crown hii hapo imepita ya The Best.
Ni bora
Tu, na njia gani nyingine?
Mwambie kuna wasanii kibao shanitafuta washutie ile gari.
Gari. Kweli wasanii wengi hivi wanatafuta ile gari washutie.
Nakwambia bora hata angeshinda mbuzi huyu.
Sana na gari ya Ndaro. Kuna mashindano Jaymondi alishindaga kuku. Jaymondi elezeni kwaje?
Jaymondi alisha kushinda kuku. Waambie kuku yule jogoo.
Kipindi kile umeshinda kuku jogoo.
Alichekesha hadi akatunzwa. Yaani hiyo sio tuzo, alitunzwa. Uongo.
Ila kweli mimi mashindano tangu shule ya msingi tunashindana kuna nini ile kukimbia kwenye magunia.
Kwenye shughuli ya manazi, manini, manazi.
Manazi manini.
Yeah, kwa hiyo mimi nasema mimi ndo comedian ambaye nimetunzwa tuzo kubwa.
Kwamba hawa wanaoongea hivyo kwamba Ndaro unaenda nyumbani kwa kina Jaymondi, huku ni kwao. Kwa hiyo una discipline. Sawa? Kina Joel Master pia. Kwa hiyo kuwa na discipline.
Na kuna hali ya hewa ya baridi.
Yani sio kwani eti mimi nimekutukana?
Kuna sehemu tofauti.
Gari yake.
Najua kabisa.
Marehemu aliponzwa na mdomo wake.
Sababu najua lote inaweza ikatokea huko. Jaymondi nimekutukana? Nimesema chochote?
Tumesha rekodi. Ni swala tu ambalo tuna preview VAR, tuangalie VAR.
Bana, hii safari yote ni kwa sababu ya Rider. Jaymondi, una nini cha kuzungumzia kuhusiana na ofisi mpya ambayo inakufunguliwa ya Rider Mwanza?
Ni kitu kikubwa bro, ndio maana tuko wote hapa tu, yeah, tuna have fun nini, tunaenda kumsupport ndugu yetu. Ni kitu kikubwa sana. Ujue tu Rider ni mtu ambaye tumeanza naye ni wasanii, ujue tangu ameanza kufungua ofisi yake ya kwanza pale Sinza. Kwa ni anakuwa na sisi, ndio maana mpaka leo sasa hivi tupo tunaenda kumsupport. Yes bro.
Unaambia nini wana Mwanza sasa hivi?
Wajiandae. Watu wanajaribu kubrand, sio? Watu wajiandae mzee na burudani. Yeah, kama unavyoona ni watu tuko si ndio wajiandae.
Unaona jinsi gani ambavyo Jaymondi anavyoongea kwa sasa hivi, unaona anavyoongea? Ana vituo vingi, Ndaro bado anaongea sana, unajua ile ameuzoea ustaa Jaymondi.
Hamna.
Ni usingizi asiwababaishe. Kuna asiye jua Jaymondi asikie usingizi.
Unajua kitu ambacho kijui ni kwamba ukiangalia juzi kati hapa Jaymondi aliposti Instagram kwamba sasa hivi mambo ya kufly tuna yani juu, yani hapa yeye amechoka kwa sababu kwenye gari hajazoea. Hasa na hisi Ndaro bado kwenye maisha haya kusafiri na magari. Kwa hiyo ile discipline ya kwenye ndege huaga hana. Unajua kwenye ndege
Sikia, acha nikwambie, yani kwanza mimi nina have fun kwa sababu ni muda mrefu sijapanda vitu kama hivi hapa. Kabisa nishazoea. Mimi nishazoea ndege eh? Sehemu nyingi tu South Africa, Marekani, India. Yeah, kweli kabisa nimeenda sehemu nyingi sana. Yeah.
Marekani eti.
Sio mchezo. Oa Jaymondi, kuwa mwazi. Unavyoongea hivyo ni brand au ni usingizi?
Mimi ndivyo nilivyo ndugu yangu. Umeshaambiwa ongea na subiri, hapana, mimi nakwambiaje, umeshaambiwa bwana ongea na watu wa Mwanza. Sasa ndugu yangu unataka ongea na Jamhuri Kihuni? Lazima mama bado anachagua, unaweza nikapokea simu yoyote hapa. Kwa hiyo inabidi nijibrand vituo.
Tupate short break, tushuke kidogo, tunajaza mafuta kidogo. Tuone bana.